Na Vodacom M-Pesa wanakuletea kitu kinaitwa Empower.
Yeah.
Mtu anaweza akajiuliza Empower ni nini? Sasa Empower ni huduma ya kibenki ambayo inaletwa kwenu kwa ushirikiano wa benki ya NCBA Tanzania pamoja na Vodacom M-Pesa, ambapo unaweza kukopa fedha mpaka shilingi 500,000, lakini pia vile vile unaweza ukahifadhi pesa kuanzia shilingi 1 na kuendelea. Ni wewe tu. Ehe. Sasa huduma hii bwana inapatikana kwenye menyu ya M-Pesa. Kwa watumiaji wote wa Vodacom, wanachotakiwa kufanya ni kubonyeza tu nyota 150 nyota 00 kisha unachagua namba 5 mikopo na akiba, halafu unachagua namba 1 Empower. Lakini kama ni mgeni utajisajili, kama ni mwenyeji utaweka akiba ama utakopa ili uweze kushinda yafuatayo. Na ndio maana tunakwambia chuzi limekubali na Empower.
Chuzi limekubali na Empower.
Sasa ukifanya hivyo ukiwa unakopa, ukishaenda pale ukibonyeza nyota 150 nyota 00 kisha ukamalizia na alama ya reli afu ukachagua namba 5 ukiwa unafuata maelekezo na ukiweza kukopa halafu ukarudisha ule mkopo ndani ya siku 6, basi una nafasi nzuri ya kujishindia bodaboda mpya. Ukiachilia mbali bodaboda mpya, kuna shilingi 50,000 50 kwa wateja 50 ambao watakuwa wamefanya zoezi hilo. Lakini pia vile vile kila mwezi unakuwa unaongezewa akiba mara mbili ya kile ulichokiweka. Kama kwenye akaunti yako ya Empower kuna shilingi 100,000, basi utajikuta una shilingi 200,000, lakini kwa sababu tu ya uaminifu wako wa kukopa na kurudisha ndani ya siku 6. Na mwisho kabisa mwa kampeni, yule mteja ambaye atakuwa amefanya vizuri kwa muda mrefu, yani mwaminifu, anakopa ndani ya siku 6 anarudisha, ana zawadi yake ya shilingi milioni 5 kutoka Empower. Kwa hiyo vigezo na masharti kuzingatiwa. Unachotakiwa tu ni kukopa na kurudisha ndani ya siku 6 kupitia Empower.
Sawa, lakini pia Gea Bibi nikwambie tu kwamba sasa hivi somo lililopo baoni ni kuhusiana na Ona Live. Ushanifahamu Ona Live, na hii ni kwa yoyote yule mdau yoyote yule, na hii Ona Live ni kusaidia kwa maana kwanza unatakiwa upakue, pakua kwenye app au kwenye Play Store, uwe nayo kwenye simu yako Ona Live.
Ndio,
Ni hii Ona Live itakusaidia wewe kushuhudia ama kufuatilia show mwanzo mwisho katika jukwaa la Fiesta lile. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo hii tunakwambia kataa kabisa kuhadithiwa vitu ambavyo havipo, vitu ambavyo havijatokea kwenye jukwaa.
Ndio maana yake.
Lakini pia hapa studio, hasa kwenye kipindi hiki cha Dawati, unaweza ukapakua Ona Live ukatuona live kabisa tukiwa ndani kabisa ya studio ya Clouds FM.
Umeona?
Ushanifahamu? Tunakwambia kataa kabisa kupigwa kamba.
Mambo ya kuhadithiwa hadithiwa.
Ushanifahamu Bibi eh? Kwa hiyo msikilizaji, cha kuzingatia wewe ni kudownload tu, ni kudownload kwenye app yako au Play Store yako Ona Live, ili kwa maana uweze kushuhudia kuona Fiesta ni kesho pale Tabora katika viwanja vya Ali Hassan Mwinyi. Ushanifahamu eh?
Kinanuka kesho.
Kesho kinawaka wasanii wote, na umeona kama ulivyosikia matangazo hapo, list imeongezeka. Kwa hiyo ni wewe tu kushuhudia mwanzo mwisho, unakuwa unaona live. Alafu Jumatatu tutakuja kuhadithiana hapo.
Yaani nimemwona kina TMC ana mbwembwe huko, anakuambia yani mwenyewe ana raha balaa.
Huyo
Mzee wa nini dumile migo sijui dumile migo sijui.
wewe tena.
Hivyo hivyo wimbo wake anajua mwenyewe anavyoimba. Sasa yani ana nani, yani angekuwa pamoja kwa angemwambia ana mbashasha. Unajua ndio itakuwa mara yake ya kwanza kupanda katika jukwaa la Fiesta. Kwa hiyo yani ana raha kiukweli, ana shangwe kubwa sana.
Okay.
Maana unajua sio mchezo kupata nafasi.
Hatari.
Sasa yeye tena nafasi kaipata, basi uwe na kuwa hatari kabisa. Ingia toka Jose Mara leo Ijumaa.
Ingia toka na taarifa ambayo nimeona jana ni taarifa ya kusikitisha sana ya mabaki ya mwili wa mwanafunzi alipotea kwa siku 250 Gea. Kwa hiyo mabaki yake yapatikana Mbeya kule, ambako anasema mabaki ya mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Ikuti wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, anaitwa Levis Mwelemele mwenye umri wa miaka 16, amepatikana katika pori la msitu ya Nkisio.
Wapi?
Ushanifahamu eh? Na tumeona picha yake imetembea sana.
No.
Alipotea katika mazingira ya kutatanisha tangu Januari tarehe 9, 2022 na mabaki yake yakiwa yamepatikana Septemba 18 ikiwa ni siku 252.
Tangu apotee. Do.
Ushanifahamu eh? Ambako pia Bwana Hussein aliweza kuzungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzunga, ambaye alizungumza haya machache kuhusiana na hii taarifa.
Ni kweli hilo lipo, lakini sasa nilitoka kidogo kwenda kukabidhi, kwa hiyo nilimwachia msaidizi wangu hapo, Nilikuwa naomba kama hautajali nipate labda kwanza hiyo taarifa kwenye wanitumie, maana sasa iko huko kwa nilituma, niipate alafu na mimi niweze kuiown ndio niweze kujulisha.
Mhm.
Umemsikia eh?
Mm. Mwijaku. Mwijaku. Oya.
Naam.
Unanisikia?
Nakusikia vizuri sana Gea Habib kutoka 88.5 Dar es Salaam. Umerendemka mama.
Kama wewe ulivyorendemka Tabora, tunakuona huko unarendemka, tunarendemka tu.
Lakini bado nakuomba katika sala zako niombee.
Yaani uombe ufanye nini sasa?
Eti, hebu tuambie imekuwaje?
Wewe si unajua Jose, unajua kabisa inbox nimekuja kufanya nini kule. Sasa nataka niweke hapa, niweke wazi. Sala zako nazihitaji, na leo usiku nitakupigia kuongea kwa kirefu sana.
Ah, okay. Unapewa pongezi nyingi sana eh.
Jose umeanza, Jose umeanza.
Tatizo lako unafaulu
Sasa kuna faulu, si unajua eh?
100 kwa 100, 100 kwa 100 plus.
Kwa hiyo mimi bado ipatikana 40 kwa 100.
Angalau 20 hivi.
Mwijaku.
Basi nafanyia kazi.
Mwijaku, jana tulizungumza kuhusiana na dada yule Maria Marwa kutokea mkoani Mara kule ambako tuliona aliweza kujeruhiwa na mume wake, kwa maana kukatwa mkono, ushanifahamu, ajeruhiwa sehemu nyingi sana, sehemu mbalimbali ya mwili wake, ambako hiki ni kiporo hakihitaji moto mwingi kwa sababu ukiongeza unaweza ukababua.
Ndio.
Ambako jana tulimtafuta mwanasheria Edwin Mgambila, ambako kubwa zaidi kwenye kutusaidia kisheria. Sheria na
Na mwanasheria umesema anaitwa nani? Edwin nani?
Edwin Mgambila.
Bwana huyu ni mbobezi. Huyu ndio mwanasheria mbobezi.
Mubambila.
Mugambila.
Wacha nimsikilize vizuri bwana.
Msikilize kwa maana ya usaidizi, na hii ni elimu, ushanifahamu, Lakini pia kukumbushana pia kwamba huu ukatili katika jamii huwa haufai. Yeah.
Kabisa.
Unatakiwa ukome kabisa, uishe.
Yeah.
Kwa nini ama?
Kwa mujibu wa kifungu cha 222 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 sheria za Tanzania, adhabu yake ni mpaka kifungu cha maisha jela.
Umeona?
Mtu anayefanya kosa hilo bainika alifanya kwa lengo la kutia ulemavu, kumsababisha ulemavu mtu mwenzake, kumpa majeraha ambayo ni feto, bila kuwa na chembe ya kinga yoyote ambayo inatambulika kisheria, basi anaweza akaadhibiwa hadi kifungu cha maisha jela. Kikamatwa anaweza kafungwa hadi kifungu cha maisha. Inaweza ikawa ni chini ya hapo, lakini kifungu cha juu kabisa anachoweza kukaa ni kifungu cha maisha.
Umeona sasa? Kifungo cha maisha.
Hiyo ushanifahamu eh? Na
Ile tukio limenisikitisha Jose, limenisikitisha.
Sana. Yule mama kashapata ulemavu wa kudumu.
yeah, wa kudumu.
Yaani nimeumia sana kikweli. Nawaza hata mtu atakayekuja kuishi naye tena. Maana kila akimuona mwanaume atakuwa anawaza yale maumivu. Kwa hatakuwa comfortable na mwanaume.
Ya, yule ni ukatili hiyo unajua.
Ukatili mbaya sana.
Ni ukatili.
Mungu amsaidie msikini.
Amina, Mungu amsaidie kwa kweli.
Ni ukatili ya. Lakini lingine ni kuhusiana na matukio yaliyotokea bungeni ambako aliona mbunge wa Geita Joseph Msukuma ni miongoni mwa wabunge waliosimama bungeni jana Dodoma kuuliza maswali kwa lugha ya Kiingereza.
Amekiki.
Ushanifahamu, ambako ilikuwa inafanyika uchaguzi ule Gea wa wabunge wa bunge la Afrika Mashariki, ambako utaratibu si ulikuwa wagombea wanakuwa wanapewa nafasi ya kuweza kujieleza kwa lugha ya Kiingereza mbele ya wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yaani kwanza nataka kujua Jose kwa sababu
Kwa sababu wale wanawakilisha nini bunge la East Africa, kwa lazima kwa namna moja lugha ya mawasiliano kule ni Kiingereza.
Afrika Mashariki.
Kwa hiyo kipimo cha kwanza ni kujieleza kwa lugha ya Kiingereza ili kuonyesha wewe umefaulu. Na miongoni mwa wabunge ambao Mheshimiwa Msukuma alipata nafasi ya kuwauliza, huyo mbunge kwa sababu aliwahi kukaa kwenye hiyo nafasi ya ubunge wa East Africa. Sasa katika kujichanganya changanya, Mheshimiwa Msukuma akataka kumuuliza, katika miaka yako 5 iliyopita umefanya nini? Sasa kwa Kiingereza hapo. Sasa nikwambie wewe Jose hapa, naambia 122,000 kwa Kiingereza ghafla ghafla.
ngoja Mwijaku nikuulize kitu. Kwani ilikuwa ni lazima aulizwe maswali kwa lugha ya Kiingereza?
Ndio.
Ilikuwa ni lazima?
Of course ile ni lazima, kwa sababu mnakwenda kwenye bunge ambalo lugha yake ya mawasiliano ni Kiingereza.
Yeah.
Ilikuwa lazima muulize Kiingereza mjue uwezo wao wa kuchambua vitu.
Sasa lakini anaenda, si anaenda anayejibu. Anayejibu si ndo anakwenda. Msukuma yeye angemuuliza kwa Kiswahili afu akamjibu kwa Kiingereza wangemtafsiria. Ilikuwa haitakiwi.
Unatakiwa na nyinyi mumuulize Kiingereza. Ndio maana umeona hata speaker wakati anataka kutani kutoka kwenye Kiswahili lugha ya taifa kuja kwenye lugha ya Kiingereza, alikoti kifungu na sheria ya bunge inapomruhusu sasa kutumia lugha mbadala katika kufanikisha mchakato huo.
Okay.
Hali ilikuwa ni hivi.
Na amekiki jana Msukuma.
Hatari.
Jana amekiki sana kusema kweli.
Wewe tena.
Ah, kakiki kweli.
Thank you, Madam Speaker, for giving me this chance. Mr. Mnyaa, I want to ask you one question. Where are you? What did you do? What did you do for last 5 years?
Na hapo ndio shida ilipoanzia.
Yeah, I think you have heard his question. Okay, honorable members, please hold on. Yeah, did you hear his question? Did you hear his question? Did you hear his question?
No, madam.
Okay, members of parliament, please come down. Let's hear Honorable Msukuma.
What did you do for last 5 years?
Ila kuna mbunge hapa pembeni alikuwa anamsaidia.
Bes, unasikia sauti hapa.
Alikuwa anamuuliza hivi.
Hata spika baadaye alimsaidia vizuri.
Yeah.
Nafikiri ifike hatua tukubaliane kuwa hii lugha ibaki kuwa lugha ya kigeni. Yaani ukimwona mtu ananyosha, kwa sababu hata mimi hapa nimesoma vyuo vikuu viwili, kuna muda ukiniamsha lazima kuna kuteleza. Yaani itoshe kusema hii lugha imekuja na ndege.
Ukiulizwa ghafla ghafla.
Wewe gea hapo nikuulize, niambie 100,000 kwa kizungu sasa hivi, nakupa 500,000 ninayo hapo mkononi na nakurushia, huwezi kutaja.
Sijui 500,000 yako kaa nayo tu.
Naweza kukupa hata mstari mmoja, nitajie 100,000 kwa kizungu.
Si kwa sababu ya mazoea, kwa sababu ya mazoea Mwijaku misingi.
Sijazoea kuitaja kwa Kiingereza. Mimi nishazoea 100,000.
Wewe mwenyewe Mwijaku ukiwa Tabora utakwambia bwana tuambie kwa Kiingereza, yani nenda utalalia huko huko. Yaani itakuwa ni mtihani tu. Ushaelewa? Kwa sababu hatuna mazoea ya vitu kama hivyo.
Jose wewe.
Ushaelewa? Yaani usimwambie tokea 122,000.
Tena utalalia huko huko.
Nenda utalalia huko huko. Yaani itakuwa ni mtihani tu, ni kwamba tu hiyo sio mother long time.
Jose Mara
Tukubali hii ni lugha ya kigeni.
Ushaelewa? Lugha ya kigeni hiyo. Sasa unajua Mwijaku, kilichofanyika ni kwamba tulimtafuta, unamkumbuka yule mkalimani yule kipindi kile.
mtuache babu we.
Cha kulikuwa hapa kile akapitisha tu njia fulani.
Kwenye mkutano ule ambako ilikuwa ni Dodoma kama unakumbuka.
Kwenye mkutano, kwenye msiba.
Kwenye msiba.
Ilikuwa kwenye msiba wa Rais Magufuli.
Kwenye msiba ule,
Kwenye msiba.
Wakati rais wa South Africa anaongea akapitisha njia zake.
Ushaelewa?
Alafu yule rais wa South Africa alikuwa anajua Kiswahili.
Kwa nini?
Si aliguna yule bwana alipokuwa anatafsiri, akasema huku watu wakamwaga kicheko. Nikasema babu huyu babu kaelewa.
Aona bora wanasema kitu ambacho sio changu.
Bwana Matungo mkalimani kama unamkumbuka.
Namkumbuka vizuri.
Hussein alizungumza naye kuhusiana na tukio hili, na haya ni machache kati ya mengi ambayo alizungumza naye.
Kwanza nadhani kuna discussion ilikuwa inaendelea hapo nadhani, alafu imechukua ile kipande, yeye akaja kuuliza ile swali. Sasa ukichukua tu maneno yale moja kwa moja ni kama tunauliza hivi, wewe kwa miaka 5 ulifanya nini? Sasa aidha kuhusiana na hicho alichokuwa nadhani wanakidiscuss. Kwa sasa kwa sababu sijapata muda kuangalia watu wa the agenda hicho ilikuwa nini, ili kuweza kuelewa exactly alikuwa anataka kumaanisha nini na alimaanisha nini au alitaka kumaanisha nini. Hiyo mpaka nipate ile flow. Hayuko nje sana wala kivyo. What did you do for 5 years? Yaani inategemea sana muktadha sana anaongea, yani ule muktadha ukipata ile flow unaweza ukajua kabisa yuko exactly sawa sawa au kidogo amedeviate kidogo, lakini iko within, haiko nje sana ya maana yake, iko within. Umefanya nini kwa miaka 5? Sasa kama ni umefanya nini, utaambia hivi what have you done for 5 years, maana yake yani mpaka kufikia sasa hivi ninavyozungumza, yani inatoka to the past mpaka almost sasa tunavyozungumza, umefanya nini, what have you done for 5 years. Sasa ukisema what did you do for 5 years ni ulifanya nini kwa miaka 5, umeelewa eh? Kwa hiyo sio lazima sana iwe inatoka 5 years to the close present. Lakini mwambia mtu what have you done for 5 years, kutokea labda hiyo mpaka sasa 5 years, yani ile kama na sasa present imo, umefanya nini, ndio inakuwa have you done. So nakumbuka mkalimani Matungo Lomwasha.
Mkalimani.
Umeona?
Mwijaku.
Naam.
Umemsikia bwana Mkalimani anasema hayuko mbali sana.
Kiukweli maana yake ilikuwa inaelewa. Watu walivyokuwa wanacheka ni namna alivyokuwa anaunganisha, yani neno moja kuja kwenye neno lingine. Hata pale aliposimama alipopewa nafasi tu aliposema thank you Madam Speaker, wakati alipaswa kusema thank you Honorable Speaker.
Kwa watu walikuwa wanacheka kwa sababu walikuwa wanajua hajui Msukuma.
Kwa pale tu watu wakaanza kucheka.
Sawa. Mwijaku
Naanza kutohoa neno moja kulipika lingine. Ndio maana baadaye speaker naye akamsaidia. Nafikiri jana kulikuwa na mdudu, kulikuwa na bundi pale, kwa sababu haikuishia kwake bundi lile.
yeah.
Kama tutakuwa sasa.
Usitupeleke huko. Usitupeleke huko.
Huko hatukutaki.
Usitupeleke huko. Kwenye kitonga usitupeleke huko.
Najua. Ndio maana nasema yule bundi alokaa pale jana alipaswa kuna mtu amtoe.
Yeah. Kubwa zaidi Mwijaku upo Tabora na kesho ndio tunaingia pale katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Kukosea hiyo.
Naam.
Hali ikoje?
Kwanza nikwambie tu Jose, endapo siku utapata uhai na nguvu, Mungu akakupa nguvu, basi naomba pacha watatu siku moja mje Tabora. Tabora inahitaji burudani, Tabora inahitaji starehe.
Sawa sawa.
Na sasa hivi ninapoongea na mimi niko Nzega.
Uko Nzega?
Niko Nzega, nimetoka Tabora mjini, nimekuja Nzega.
Wilaya Nzega haya.
Nzega vibe nilokutana nalo huku, wakazi wa huku wanavyojiandaa, watu hivi mimi nakwenda kwa RTO kumuomba wasiruhusiwe kubeba fuso, kwa sababu watakuja na mafuso. Inaambia hapana, chukueni kosta au basi, hizi fuso hapana. Yaani watu wamepanga magari kwenda kurendemka na fiesta.
Sawa, Mwijaku. Lazima burudani ya mara moja kwa mwaka, lazima watu wajipange kurendemka. Sasa Mwijaku, tunarudi tuendelee kuzungumza na wewe.
Mziki mzuri na vijistori vya hapa na pale vinaendelea ndani ya Leo Tena.
Tutete.
Haya wana kikoba wenzangu, nadhani wote tupo kwenye hii WhatsApp call. Tumeitana humu ili tujadili tumekusanya kiasi gani kwenye kikoba chetu hadi sasa. Lita, wewe ndio mhasibu. Haya, uwanja ni wako.
A, a,
He? We Lita, mbona hatukuelewi unasema nini?
Yaani Lita kila ikifika wakati wa fedha anakwamakwama huyo huyu, inabidi ahame tu huo mtandao. Kwa hiyo alo.
Jamani, sikilizeni kwanza. Kwa nini tusimnunulie laini ya Airtel?
Ewa, tumuunge na ofa yako kabisa.
Kwa nini upate shida ya kuwasiliana? Hamia Airtel, ufurahie vifurushi vya ofa yako vinavyokupa data zaidi na mtandao wenye kasi ya Super 4G kwa shilingi 1500 unapata MB 500 zinazodumu siku 7. Jiachie mtandaoni ukiwa na ofa yako kutoka Airtel.
Unataka mchongo? Bofya sportpesa.co.tz mkwaju lucky number kubashiri namba zako za bahati na ushinde mamilioni kila sekunde. Hairuhusiwi kucheza kwa walio na umri chini ya miaka 18. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Sinai Real Estate ni kampuni mama na ya kuaminika kabisa inayouza na kurasimisha viwanja tena kwa bei nafuu sana. Viwanja vyao vipo Bagamoyo, Chalinze, Kibaha na Mbagala kuanzia 250,000, 300,000 mpaka 500,000. Na kwa wale wanaotaka viwanja Kibaha na Mbagala ni kuanzia 2,500,000 na milioni 3. Ofa bado inaendelea, unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo mpaka unamaliza. Na kwa wale wanaomiliki na Sinai wanakopeshwa matofali. Siku ya kwenda kuona viwanja ni Jumamosi na Jumanne. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0717 98 22 23 na 0747 93 53 13 au 0789 03 67 03. Wote mnakaribishwa.
Ndiyo bana.
Ndiyo. Ndiyo bana, ndiyo.
Ndiyo.
Je, mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma? Nikiomba ninapata leo leo?
Hapo mmenikuna, kuna kujaza fomu wala viambata kutuma.
Jambo letu likitiki naweza kopa tena?
Yani kama kampa kampa tena.
Hata nikiwa porini naweza pata mkopo bila ya kwenda tawini?
Sema ndio na Bayport, Bayport. Upendeleo kwa watumishi wa umma.
Unasubiri nini? Pata ndiyo yako leo na Bayport. Ndiyo kisasa zaidi. Jihudumie mwenyewe na Bayport. Bofya nyota 150 nyota 49 alama reli upate mkopo papo hapo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Viki Intimates ni wauzaji wa nguo za ndani za wanawake wanene na wembamba kama brazia, chupi, mikanda ya kuondoa vitambi na nguo za kuogelea. Pia Viki Intimates wanauza boksi na vesti za wanaume. Viki Intimates wana ofa maalum kwa ajili yako iliyoanza tangu tarehe 22 mwezi wa 9 2022 mpaka tarehe 23 mwezi wa 10 2022. Viki Intimates wanapatikana Dafri Market Mall, Oysterbay na Palm Village Mikocheni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie 0718 44 22 03 au 0718 44 22 03. Pia wanapatikana Instagram na Facebook kwa jina la @VikiIntimates. Wote mnakaribishwa. Mara pap, Tabora akashtuka, akainua macho juu kwa sauti ya upole, sauti yenye mashaka tele, akauliza.
Je, hili ndo lile la miaka yote ama tungoje lingine?
Ikasikika sauti nzito, sauti iliyotikisa kila kona ya ardhi ya Chifu Mirambo, sauti ya mtaalamu wa haya mambo, sauti ya Fiesta.
Wanatabora, mmeona lakini sawa, mna watu ila SWAGX wana vibe. Mtawalipa? Mtaingia kwenye historia. Msiwe na mashaka na Fiesta, bali muwe na mashaka na uwezo wenu wa kuweka maneno. Jipangeni.
Fiesta 2022. Weka maneno. Leo tena.
Haya bwana, tukiwa tunamalizia zilizo kiki, nataka nikupe taarifa tu kutoka Airtel ambapo anakuambia umeshawahi kupitwa na jambo la muhimu kwa sababu tu unakuwa huna salio. Sasa usikubali kupitwa. Usikubali kabisa mambo mazuri kama hayo yakupite. Hamia Airtel leo ili uweze kufurahia dakika na MB kibao ukijiunga kwa bando la ofa yako. Kwa shilingi 1500 tu unapata dakika 110 pamoja na MB 500 kutumia kwa siku 7. Airtel, the smartphone network.
Network.
Yes. Mwijaku.
Naam, nakupata vizuri, nakupata vizuri sana Gea Habib, mama la mama, mama Chibaye.
Mie huyo. Time ya kuteta.
Moja, tumeshamaliza leo.
Naam ndugu yangu, nashukuru Jose Uchi, umenitendea haki, asante.
Ijumaa ingetoka bwana, tumeshamaliza.
Tuingie tutete sasa.
Mwijaku
Naam.
iko hivi. Jamaa yako alitambulishwa bungeni akiwa na msaidizi wake. Yupo msaidizi na watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na msaidizi katika muonekano ule, kwamba upo kwenye kuamini msaidizi anaweza kaa vile, yani mko karibu na vitu kama hivyo, japo ndio alisema ni msaidizi toka 2018 mpaka leo, lakini kipindi chote hiko hatukuwahi kumuona katika ukubwa huu.
Ndio.
Na kwenye comment pale chini uliona wengine wakisema kwamba pengine yule ndio alikuwa msababishi mpaka mama mkubwa akaamua kuondoka. Na leo tunateta mafungu mawili, unajua kwa sababu ingia toka Ijumaa, mafungu mawili.
Kwa hiyo fungu la kwanza.
Hilo fungu la kwanza. Wewe kwa maoni yako
Sasa na kwenye hili fungu la kwanza nikwambie tu. Kwanza yule binti hakuna semfahamu, ni mtoto wa mjini.
Kwanza unajua Mwijaku subiri.
Mimi hapa ni mtoto wa mjini.
Mwijaku subirini basi najua sema mara. Tatizo mnateta sana. Mwingine ambaye hajaona hicho kitu anakuwa anajiuliza ni nani alienda na msaidizi wake.
Kwani kwenye kuteta kinaonekana?
Haya, kuna binti ilionekana Manara yuko naye mbugani. Baada ya kuanza kuvuja tu kusema kuna binti yuko naye mbugani, akaibuka haraka kusema ni msaidizi wangu, akaenda naye bungeni, akaonekana amekaa bungeni haraka haraka, akaenda naye baada ya kuona watu wameibua.
Watu wame
Na yule binti watu wanamjua, mwanzo alikuwaga video vixen, mwanzo alikuwa video vixen. Baadaye baada ya kutoka kwa video vixen, nakumbuka alishiriki movie moja na marehemu Masogange. Pale ndo akaanza kuwa karibu na watu mastaa maarufu. Ndio ndio vizuri.
Ndio.
Kwa yule binti ni binti ambaye watu mimi namfahamu wa kuteleza.
Binti.
Ninapokuambia kuteleza, anaangalia upepo wapi kitonga kipo, kateleza. Hana uassistant kwa sababu binti kaishia mwisho form 6, huo assistant anasimamia kwenye kitu gani? Nimwambie tu yeye uzuri kajua kucheza na akili, mindset za watu. Akamblock kule, akaenda naye bungeni, mbio aonekane, akapiga naye picha, akapost.
Kaona watu wakahisi yeye anasimama na assistant, lakini ukitaka kujua hilo ukweli mtafute Wahida mke aliomuoa kwa mbwembwe, muulize kitu gani kilikutoa, kwa sababu Wahida sasa hivi amemblock yule na ule mtoto ambaye assistant amblock.
Okay.
Jiulize kwa nini kamblock Wahida yule
Ah, okay.
kama kweli ni assistant, kwa nini kamblock?
Hilo mimi nilijua kwamba wewe ni msemaji maisha ya watu na utakuwa unalijua. Hilo la kwanza. Umesikia?
Ndio.
La pili kwenye fungu la pili sasa ni kwamba tumeona story ya mbunge Mageita huko Bwana Msukuma kwenye Kiingereza, na wewe mpaka umejinasibu hapo kaambia Gea inaweza ikatokea ghafla tukaambia bwana utuambie 122,000 kwa Kiingereza ni inatamkwa vipi?
Ndio.
Ushanielewa?
Na yeye ukamwambia naenda nalalia huko huko inatamkwa vipi?
Ushaelewa. Sasa hii moja yako ni ya kwako hii. Wasikilizaji wale wote wameniambia bwana, ndio Mwijaku ndio najua mpaka amesoma vyuo viwili na degree mbili, wewe mtu una elimu, sio unajua una elimu.
Ndio.
Wakatuambia Gea, wakaambia bwana mzee wa dawati tusaidie, tumwambie Mwijaku ambaye ana degree mbili atuambie ukwaju kwa Kiingereza unaitwaje? Ukwaju.
Ukwaju. Ukwaju kwa Kiingereza unaitwa triple entente.
Hizi ndizo zenyewe.
Wewe
Halafu za moto zilizo kiki.
Yani kiboko.
Oya, umeiona hiyo? Ah, leo lazima tuwapige. Hamtoki, mnatokaje? Hiyo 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 hiyo. Lingine hilo. Aya. Hamchomoki nyinyi leo. Hamna beki hata kidogo. Nyinyi mmepigwa humu.
Ah, Musa, kumbe unaangalia game kwenye simu mshikaji wangu. Ngapi ngapi hapo?
Timu yako ishapigwa moja mwanangu. Uko wapi?
Ishanipita hiyo. Nipo njiani hapa natoka Jeo bila najua hadi nifike huko. Ah, game itakuwa ishaisha.
Wewe jamaa upo slow kama timu yako. Jiunge Airtel ofa yako. Usimu kama mimi kwenye simu. Subiri subiri subiri. Game inaendelea. Hiyo, huyo, huyo. Goal!
Musa, Musa, nani kafunga?
La pili.
Usipitwe na unachokipenda, hamia Airtel na ufurahie vifurushi vya ofa yako vinavyokupa data zaidi na mtandao wenye kasi ya Super 4G kwa shilingi 1500 unapata MB 500 zinazodumu siku 7. Jiachie mtandaoni ukiwa na ofa yako kutoka Airtel.
Super Jackpot ya SportPesa ndio mpango mzima. Zama sportpesa.co.tz au nyota 150 nyota 87 alama ya reli kucheza sasa. Kumbuka, hairuhusiwi kucheza kwa walio na umri chini ya miaka 18. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kampuni ya Land General Planning inayofuraha kuwatangazia wananchi wote kuwa wanauza viwanja katika maeneo yafuatayo: Kibaha maili 1, utapata viwanja vyenye ukubwa tofauti kulingana na mahitaji yako. Viwanja hivyo vipo kilomita 3 kutoka barabara ya Morogoro. Viwanja hivyo vinauzwa kuanzia milioni 2 na kuendelea. Kibaha kwa Mfipa, viwanja vipo kilomita 3 kutoka barabara ya Morogoro na pia vipo umbali wa mita 500 kutoka kituo cha afya cha Galagaza, navyo vinauzwa kuanzia milioni 2 na kuendelea. Kibaha picha ya ndege, viwanja vipo kilomita 3 kutoka barabara ya Morogoro na pia kuna viwanja Kibada Kigamboni, viwanja vipo kilomita 1 kutoka stendi ya Kibada. Viwanja hivi vipo vya makazi na biashara, utaweza kununua kuanzia milioni 4 na kuendelea. Pia Land General Planning Company wanayofuraha kuwajulisha kuwa kuna viwanja maeneo ya Muhahala na Kipondoda Manyoni. Viwanja hivyo utaweza kununua kuanzia milioni 1,500,000 na kuendelea. Kumbuka, viwanja vyote vimepimwa. Pia huduma zote za kijamii kama umeme, maji, shule na vituo vya afya vipo. Kwa mawasiliano zaidi wapigie 0762 68 48 61 au 0715 13 61 80 au tembelea ofisi zao zilizopo Kibaha maili 1 na Magomeni Mapipa.
Oya wanangu, nisikilizeni sasa. Hivi mnajua kama Millard Ayo aliwahi kuwa dansa? Ha? Nyie vipi? Sasa mnabisha nini? Kwani jana hamjamsikia wanangu alivyosema kwenye kipindi chake cha leo tena?
We jamaa bwana, unapata wapi nguvu ya kutupiga kamba mchana kweupe? Sasa hivi vipindi vyote vya Clouds FM mpaka Fiesta vipo kwenye app ya Ona Live. Jana Millard Ayo alikuwa zake kwenye Amplifier fresh kabisa, na wala hafanyi leo tena, na wala sio densa, hajawahi kusema bwana.
Unakubali vipi kupigwa kamba wakati ukweli wa mambo yote unayo kiganjani mwako? Kataa kamba hizo kwa kujiunga na app ya Ona Live. Utapata kuona live vipindi vyote vya Clouds TV na Clouds FM, na kubwa kuliko ni fiesta ya mikoa yote nchini. Jiunge sasa na wajanja waliokataa kupigwa kamba kwa kudownload Ona Live ili usifungwefungwe kamba hovyo.
Kuwa mjanja, kataa kamba wewe.
The king of the best melody, the king of rumba music, the one and only Christian Bella anakupa show maalum ya mamelodi, masauti na mapenzi. Bella hajaachaga kutufurahishaga, anaimbaga vitu visivyochoshaga, na safari hii anatupa kitu cha kifalme. Itakuwa kama hadithi njoo utamkolea. Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa 10 pale Tabata Hotel kwa shilingi 10,000 tu unapata kitu cha kifalme. Christian Bella, mamelodi, masauti na mapenzi live na Malaika Music Band.
Suluhisho pekee la magonjwa sugu yale yaliyoshindikana ni Al Bahrain Herbal Clinic pekee, ambao wamesajiliwa na Baraza la Tiba Asili Tanzania. Al Bahrain Herbal Clinic wana dawa za asili zilizotengenezwa kwa mitishamba ambazo zinatibu magonjwa sugu ya aina mbalimbali na kuzifanya kuwa dawa bora zaidi. Magonjwa sugu yanayotibiwa na dawa za asili kutoka Al Bahrain Herbal Clinic ni kama vile vidonda vya tumbo sugu, matatizo sugu ya uzazi, matatizo ya sukari, presha, athma, bawasiri, matatizo ya macho ambayo ni mtoto wa jicho pamoja na ukungu, fungus, UTI sugu pamoja na uvimbe katika mirija ya uzazi. Magonjwa sugu yote yanatibika kwa dawa za asili kutoka Al Bahrain Herbal Clinic ambao wanapatikana Machinga Complex floor ya 3. Kwa maelezo zaidi wapigie 0769 35 36 21 au 0659 47 01 13.
Mziki mzuri na vijistori vya hapa na pale vinaendelea ndani ya Leo Tena.
Haya, kasoro dakika 13 iweze kutimia saa 6 kamili za mchana, lakini nataka nikupe taarifa kijana mwenye umri wa miaka 18 mpaka 35 kwamba msimu huu wa Fiesta 2022 umekuja na mchongo mzuri sana kwako wewe pamoja na vijana wenzio. Kinachotakiwa ni wewe tu kuwa kwenye kikundi na vijana wenzako, halafu mkajisajili kwenye mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma, yani PPRA. Na kwa sababu gani mfanye hivyo? Ni kwa sababu zimetengwa bilioni 900 ambazo ni kwa ajili ya vijana walioko kwenye vikundi ili waweze kuzifaidi. Kwa hiyo popote pale ulipo Tanzania, kijana, hii inakuhusu. Changamkia huu mchongo. Wewe pamoja na wenzako, andaeni kikundi chenu, nendeni mkajisajili, orodhesheni, sijui mkaorodheshwe, yani niseme hivyo. Ehe, na mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma PPRA, kisha omba tenda faster. Na kwa maelezo zaidi unaweza ukatembelea www.ppra.go.tz au kwenye social media kwenye akaunti zao za Instagram ambazo ni PPRA_Tanzania, kwenye Twitter wanatumia PPRA Tanzania, kwenye Facebook na YouTube wanatumia PPRA Tanzania kwa herufi kubwa. Sasa hii PPRA ni ipo pia sasa hivi tunavyozungumza iko Tabora, eh? Iko na timu ya Fiesta, eh?
Sawa sawa.
Kama kawaida kwa ajili ya kupata maelekezo basi kijana au vijana ambao mko kwenye kikundi nendeni pale. Mkifika ulizieni, mtapewa maelezo mazuri sana kwa sababu wapo na timu nzima ya Fiesta sasa hivi wanazunguka. Na hivi ndivyo namna mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma PPRA walivyoweka maneno katika msimu huu wa Fiesta 2022.
Sawa, lakini pia katika msimu huu wa shangwe za Fiesta niwajuze tu kwamba Tanzanite Hospital ambako hii inapatikana Iseni jijini Mwanza pale imeweka maneno kwa kuweza kuwakumbusha kuwa daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo pamoja na mishipa ya fahamu yupo kila siku ya Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni. Kwa hiyo ukiwa na maumivu ya mgongo, pingili za mgongo, viungo kufa ganzi au kuwaka moto, wewe usisite kuwasiliana nao kwa nambari ya 0744 44 24 44, 0744 44 24 44, au unaweza kutembelea kwenye kurasa zao za Instagram na Facebook kwa kuandika @TanzaniteHospital. Na ndio maana wanakuambia Tanzanite Hospital for the precious healthcare experience. Gabibu. Ushanielewa eh?
Nimekuelewa.
Wamepita sana hapa lakini sio kama swala bungeni hayo. Ushanielewa eh?
Nimekuelewa ndugu yangu. Nimekuelewa mkubwa mwenzangu.
Dr. Derek, Dr. Derek aturudisha sana katika mambo yetu haya, mambo ya Kiingereza haya.
Mambo ya Kiingereza. Basi sawa, lakini pia vile vile kama una ndoto za kuwa milionea, una biashara yako unataka kufungua lakini umekosa mtaji, Tatu Mzuka anakuambia wapo kwa ajili ya kukuwezesha wewe kuweza kuanzisha biashara yako wewe mwenyewe au kuwa milionea kwa kupitia Tatu Mzuka. Unachotakiwa kufanya bwana ni kushiriki tu kucheza Tatu Mzuka, kwa sababu kuna mamilionea kibao tu ambao wanatoka kila Jumatano na Jumamosi. Sasa Jumatano ni kupitia Clouds TV saa 3 kamili usiku, ambapo wiki iliyopita kwanza tulitoa la milioni milioni kwa watu watano.
Yeah.
Milioni milioni kwa watu watano ambao wameshiriki kucheza Tatu Mzuka. Uzuri ni kwamba ukishiriki kucheza Tatu Mzuka tunakwambia kila siku ni lazima ushinde. Ukiachilia mbali jackpot ya Jumatano, lakini pia vile vile kuna ushindi wa kila baada ya dakika 5 ambapo mshindi anajishindia shilingi 200,000 mpaka milioni 6. Kila baada ya dakika 5 draw inachezeshwa. Hata sasa hivi hapo ulipo ukicheza Tatu Mzuka itachezeshwa draw, baada ya dakika 5 draw inachezeshwa. Baada ya dakika hivyo hivyo.
Yeah.
Na hapa ushindi huu wa 200,000 watu wengi sana wanashinda. Hapa ndo yani ushindi uko mkubwa sana, kuanzia 200,000 mpaka milioni 6. Juzi kati hapa kuna mtu ameshinda shilingi milioni 4 kwenye hii kila baada ya dakika 5. Amecheza, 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 milioni 4 amepata, imekuwa ya kwake. Kwa hiyo shiriki kucheza Tatu Mzuka. Namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ni 555111. Kumbukumbu namba utaweka namba zako tatu za bahati, kiasi utaweka shilingi 1000. Baada ya hapo utaingiza namba yako ya siri, alafu utakao yasikilizia mambo mazuri kutoka Tatu Mzuka.
Tatu Mzuka. Yeah.
Pamoja na kwamba kuna ushindi wa kila baada ya dakika 5, lakini bado unakuwa unajenga kwenye nafasi ya kuingia kwenye jackpot ya Jumatano pamoja na Jumamosi, ambao unaweza ukajishindia mpaka shilingi milioni 50. Kwa hiyo ni wewe tu kushiriki kucheza Tatu Mzuka kwa buku tu. Sasa kwa maelezo zaidi unaweza ukawapigia simu namba 0659 070 070 ukapata maelekezo ya kutosha kabisa.
Sawa sawa.
Ehe. Lakini sasa hivi bwana, tuelekee pande za Tabora ambako tunaenda kukutana na bibie Kamshange. Ehe, Kamshange bwana, si unajua tena ana mambo mengi. Yeye ametembelea kwenye saluni za kike Tabora.
Yeah.
Ehe, kujua maandalizi ya wadada kuelekea kesho kwenye kilele cha Fiesta itakuwaje. Nywele gani wataweka? Au nywele gani watasuka?
Au kuna mtindo ambao uko juu sana uko Tabora. Si unajua
Ehe, labda kitu gani Tabora, kama hivyo. Nywele gani ambayo sasa hivi inatamba na sasa hivi watu ndo wanajiandaa kwa ajili ya kesho. Unajua maana Fiesta sikukuu lazima mtu ujipange kuanzia kichwani mpaka mguuni. Tumsikilize Kamshange hapa.
Leo injinia, nimeamua kufanya tour ya saluni za Tabora ili mradi nataka kujua amsha amsha ya huku iko vipi kwenye masuala mazima ya urembo. Maana unaambiwa kwenye shughuli usiende kinyonge. Unaendaje kwenye shughuli hujapaka hata wanja, hujaweka kope, hujasuka? Wewe umeenda kwenye shughuli au umesindikiza shughuli? Mambo shoga yangu.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fundi Mo.
Fundi, hapa saluni wewe umekuja kusuka, kuweka kope au umekuja kufanya nini?
Nimekuja kusuka.
Unasuka tu au ndo maandalizi ya kuweka kwenye sikukuu ya burudani Fiesta 2022? Weka maneno.
Ndo maandalizi yameanza. Nimekuja hapa saluni kwa Chuse Boy. Yaani hapa kila kitu nakipata, makeup, kusuka, kila kitu unapata.
Unawaambiaje watu ambao kwenye shughuli wao wanavaga tu nguo wanaenda, yani bila kufikiria kwamba lazima udamshi?
Inatakiwa wadamshi.
Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Esther, hapa saluni wewe umekuja kutembea, kuleta chakula au kutengenezwa nywele?
Nimekuja kusuka nywele za sherehe la saba ya mwanangu.
Ana wateja huyu.
Yaani?
Yaani ana wateja vibaya mno.
Najiandaa.
Huseni Chuse Boy ni mmoja tu sasa sokoni.
Chuse Boy baba lake Tabora nzima wanamjua yeye.
Sasa kuelekea kesho Fiesta, jioni jioni hivi pale uwanja wa Hassan Mwinyi, wewe umejiandaaje?
Hapo tena. Hello. Hapo tena. Chengine vizuri sana. Naenda.
Utakuwa peke yako, utakuwa na mwenzako?
Na mtu wangu.
Ushanunuliwa nguo na zamani.
Vibaya mno. Mpya baba.
Acha.
Acha kabisa kikonkonko.
Mpaka naitwa baba kwa kweli, watu wamejiandaa. Shoga yangu kabla hujaondoka basi chochote tu. Kesho pale ndugu yangu watu wanakuja umependeza. Wewe bado hujaanza kusuka ndo unaoshoosho. Hebu niambie unasuka msuko gani usije ukaniangusha?
Yaani mimi hapa Chuse ana fashion za kila aina. Nitamwambia nichagulie fashion ya kijanja.
Sawa fundi, tukutane kesho fundi. Mambo vipi msusi?
Safi mzima.
Mzima. Naona leo una foleni kubwa, ni kuelekea Fiesta kwa sababu ya Fiesta au ndo kila siku saluni huwa inakuwa na foleni?
Ni kuelekea Fiesta, ndio maana foleni imekuwa kubwa, watu wamejiandaa vya kutosha.
We usiniambie.
Kweli.
Unaitwa fundi nani?
Fundi Aisha.
Wewe fundi Aisha, fundi vichwa vya watu, lakini sio kichwa tu bali kichwa cha kutengeneza mambo ya kusuka. Aisha, wewe utakuja maana naona umefunga kilemba hapo, wenzako wanapendeza.
Nitakuwepo.
Sasa mpaka sasa hivi hujasuka, utasuka saa ngapi?
Sisi mafundi tunasukana baada ya wateja kumalizika.
Asante. Chuse Boy, wewe ndio mwenye saluni, naona watu wanakupampu sana. Chuse Boy, Chuse Boy. Unasuka nini hasa mpaka sifa nzima hapa sasa hivi ya Chuse Boy?
Mimi nasuka mitindo yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Unaizungumziaje ujio wa Fiesta hapa Isevya Tabora? Kwa sababu unaona saluni imejaa kama hivi na nadhani na imani kabisa Fiesta ndio imesababisha mpaka nyomi hili wewe saa hii hapa saluni unaemea mipira. Unaizungumziaje Fiesta kuelekea hapo kesho kwenye kilele uwanja wa Hassan Mwinyi?
Kwa hiyo naimzungumzia vizuri sana. Kwanza mimi mwenyewe sasa hivi niko vyombo kwa ajili ya kuikaribisha Fiesta, mambo yawe matamu. Kwa hiyo ndio hivyo, gari imeshawaka sasa hivi na kesho ndio zaidi, mapema tu niko uwanjani.
Unaambiwa ogopa sana ukisukwa na mkaka. Basi Chuse Boy, mimi nakushukuru ndugu yangu, tukutane kesho uwanja wa Hassan Mwinyi. Bado naendelea na tua zangu za saluni hapa Isevya Tabora, nikizungumza na waja wa Tabora, maandalizi yao ya kuelekea kesho kwenye kilele cha Fiesta, wamejiandaaje? Timu Leo Tena, kama ilivyo shughuli yangu mimi siendelee kwenda sehemu nikarudi kinyonge. Naendelea kufanya tua kwenye saluni za Tabora, bado niko Isevya hapa. Nimekutana na dada yangu anaitwa Pendo Vijora. Dada huyu unaambiwa anamiliki pambe Tabora nzima, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla hamumpati kwa pambe yake. Ana pambe ya watu wangapi? Anaiongeleaje Fiesta, kajiandaaje na hapa saluni kaja kufanya nini mwenyewe atajielezea. Pendo, karibu kwenye mic.
Asante. Naitwa Pendo Vijola.
Pambe kidogo hilo.
Ni mdada mmoja hivi mwenye pambe, tena pambe langu kubwa. Na hapa nipo saruni najirekebisha kwa nywele zangu kwa ajili ya kesho. Nipo saruni hapa, ila mimi nashughulika na vijola. Nauza vijola pambe visivyoruka, visivyopauka na vijola vizito, vijola vyenye maana yake. Sio vijola vya Kariakoo.
Aya, sawa Pendo, nimeelewa. Kwa nini unasema pambe yako hapa Tabora ndio pambe Afrika Mashariki na Kati ya ingii ndani? Kwa kipi? Kwa sifa zipi?
Yaani sisi, mimi pambe yangu saa hizi si umeona hii nani kamshange. Saa hizi ni saa 4, lakini yani ukiniambia saa hizi bwana Pendo tuna jambo letu saa 5, mimi pambe yangu yote inainuka na inakuwa pambe kweli. Sio ya kinyonge. Na kwa kuhusu Fiesta tulivyojiandaa, pambe yangu kama ulivyoiona ipo vizuri, na si pambe ya watu wawili wala watatu, pambe yangu watu 30. Pambe yangu ikifika sehemu lazima watu wote mshtuke. Iwe mtoto wa kiume, wa kike, wa mdada, mama, mbibi, lazima ashtuke, ajue kabisa kwamba kuna watu wameingia. Maana sio vijitu jitu, ni watu.
Na nakwambia tu Dahu Josemara pamoja na Gea Habib, mkiwaona hizi pambe, yani sijui niwapigie picha au vipi, ni watu kweli Wanyamwezi, tunajua Wanyamwezi wakiwa wamepanda hewani alafu wameinuka hivi. Ndio hii pambe unaambiwa watu 30 alafu wote watu kweli. Sasa ndugu yangu, kuelekea kesho hapo uwanja wa Hassan Mwinyi, wewe na pambe yako watu 30 wote mmejiandaje? Wana Leo Tena pamoja na Watanzania wote kwa ujumla wanataka kusikia wewe pambe kweli unayo, mtaingiaje ukumbini?
Sisi tutaingia na jambo la tofauti. Kwanza sisi tunaingia mapema. Yaani saa 12 sisi tutakuwepo pale ili watu wote kwanza waone, watuone. Na ikiwa yani Afrika Mashariki yote na Kati, wote walikuwa wanaangalia YouTube, sijui wapi wapi, wote watuone. Kwa hiyo sisi tunapendaga kuonekana, yani sio ile tukae nyuma nyuma au tupoze kama tia mgonjwa, hapana. Sisi tumechachuka kama tembele la chukuchuku.
Aye!
Sisi kwetu hatutumii ndimu, tunatumia limao. Kwa hiyo sisi tembele letu tumechachuka la limao. Yani halina uchungu, halina nini, lina utamu utamu fulani. Hatumii ndimu ya unga wala magadi.
Basi Huseni, mimi naomba niendelee kwenye saluni zingine. Ndugu yangu Pendo hapa, unataka kumalizia cha kumwambia producer wetu Bwana Huseni Pra Paparazzi?
Namwambia kaka Huseni naye mwakani Mwenyezi Mungu akipenda naye aje, na aje
Mtu wa Tabora naye huyu ujue.
Basi sawa, sisi ni watoto wa Isevya. Mimi nimezaliwa Isevya, nimekulia Isevya na nimeolewa Isevya.
Sawa.
Hatari.
Chui.
Watu wamegwaduka.
Funny boy. Asa kwa nini nikublock?
Rayvanny atakuwepo kesho.
Rayvanny atakuwepo.
Atakuwepo Tabora. Anasema kwa nini nikublock sasa utaonaje mambo yangu mimi ninavyopost?
Yeah, kweli.
Nasema kwa nini
Lazima unaona.
Ninavyovimba Asa kwa nini nikublock?
Atakuwepo Tabora hiyo.
Utaonaje? Ninavyoringa utaonaje? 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 Utaona. Utaonaje? Utaona. Utaonaje? Ninavyovimba utaonaje? Utaona.
Niko kwa flight nasubiri kudipacha, nikiko block utaonaje sasa? Maisha pombe na muziki kadarasi, nikitoka Dubai natua Mombasa. Ex wangu amwone demu wangu wa sasa, jinsi alivyotakata, vile tulivyojipata, sitajifia na kifafa. Niko block kitu gani? Nataka kuroga nenda karoge pangani. Niko block kitu gani? Maneno ya mkosaji eti malipo duniani. Kwanza mi mwenyewe brand napotamba watoto hawatambi, wanaonichukia na wazidi hadi dhambi.
Baba familia, alafu mama Nandi. Mwambie kani blesi Mungu ja, na bahati sina gundu nja. Upepo mwana na Zanzibar, afanani tukana yuko Mbwinde. Kwa nini niko block?
Utaonaje ninavyovimba? Utaonaje?
Yani kwa nini niko block?
Utaonaje ninavyoringa? Utaonaje?
Sema kwa nini niko block?
Utaonaje ninavyovimba? Utaonaje?
Asa kwa nini niko block?
Utaonaje ninavyoringa? Utaonaje? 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 Utaona. Utaonaje? Utaona. Utaonaje ninavyovimba? Utaonaje? Yeah. Najua una bando, kama huna sema nikutumie. Nataka posti majigambo ili wachawi wote ndo muumie. Wanaomba ni feli, nataka salamu ziwafikie. Ah, niko vizuri kweli kweli, acha na watu waingie. Oh, yeah. Nazidi kung'ara ukiniombea mikosi, ufukara sina, sanipo kibosi. Bata kila siku sio mpaka Jumamosi, najua ujala ila na posti misosi. Oya wachawi, shanunua gari, shanunua nyumba, hapo vipi? Hapo vipi? Munao ni loga Pemba, miuku nishajenga, hapo vipi? Hapo vipi? Wambie kaniblesi Mungu ja, na bahati sina gundu nja. Upepo mwana na Zanzibar, afanani tukana yuko Bunjuda. Kwa nini ni kublock? Utaonaje ninavyovimba? Utaonaje? Yani kwa nini ni kublock? Utaonaje ninavyoringa? Utaonaje? Nasema kwa nini ni kublock? Utaonaje ninavyovimba? Utaonaje? Asa kwa nini ni kublock? Utaonaje ninavyoringa? Utaonaje? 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 Utaona. Utaonaje? Utaona. Utaonaje ninavyovimba? Utaonaje? Utaona.
Take five now. Five now. Five now. Five now. Five now.
Kila nikifikiria taswira inanijia, jinsi ulivyoniingia moyoni mwangu, wakati wa furaha na huzuni, zote ninakupa tabasamu, ninakupaisha kisia, kukufungulia dunia. Ninakupenda, ninakuthamini, kuwa unachotaka Tanzania. Oh, ninakufungulia dunia.
Leo tena. Mizuka ya leo.
Leo popote nazama,
Zilizo kiki.
chombo chochote na beba,
Heka heka.
uwe mwembamba umenona,
Chachandu la leo.
leo, leo, cheza kwa maringo leo, leo ni leo, leo,
Leo tena. Karibu tena.
Leo ni leo, leo.
Kupitia Star Times ndani ya ST Swahili wiki hii, Aisha na Karim wamepeana talaka.
Maamuzi yaliyotolewa ni kutoa talaka.
Je, Saida atapata nafasi kwa Karim?
Mke wako wa zamani.
Ndani ya Love Trap kila siku saa 3 usiku na kwenye Brothers. Je, penzi la Cardo ndio litahamia kwa Isabel mazima?
Tafunga ndoa baby boy.
Kila siku saa 3:45 usiku katika tamthilia ya Nagin, baada ya Vish kusalitiwa na Vikrant. Je, ataendeleza uadui na Bella? Kila siku saa 4:30 usiku na kupitia channel ya ST Bongo, baada ya pata shika ya warembo 11 kulizwa na Mr. Right wiki iliyopita. Je, wiki hii nani kuwafuta machozi? Jumamosi saa 4 kamili usiku kupitia Star Times Decoder. Kwa wale wateja wenye vifurushi vya nyota, endelea kulipia kifurushi cha mwezi, tukuonjeshe kifurushi cha juu yake wiki 2 bure.
Pesa fast, Anza sasa siku yako ukiwa na furaha, kijamii ni kushinda inawezekana. Pesa Fasta inakupa fursa kibao, cheza sasa batiki kwa milioni. Nawe jaribu kuifanya siku yako iwe ya special. Na utapata jibu, jaribu bahati yako, singoje kesho. Awe pesa fasta, cheza sasa, shinda tena.
Kushiriki, nenda kwenye menyu ya M-Pesa, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, halafu namba 7 michezo ya kubahatisha, kisha chagua Pesa Fasta na ufuate maelekezo. Kushiriki ni miaka 18 na zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Pesa fasta.
Mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi DECA kilichopo jijini Dodoma anapenda kuwatangazia wanafunzi wapya waliochaguliwa kujiunga na chuo kwa kozi za utabibu, famasia, maabara, ustawi wa jamii, afya ya jamii na uuguzi na ukunga kuwa usajili utaanza tarehe 19 mwezi wa 9 2022. Kwa wale ambao hawajaomba waende moja kwa moja chuoni, watajaza fomu na kusajiliwa. Usajili utafanyika chuoni DECOHAS kampasi ya mjini iliyopo mkabala na hospitali ya mkoa wa Dodoma. Kwa maelezo zaidi wapigie 0674 102 102 au 0763 102 102 au tembelea tovuti ya chuo ya www.decohas.ac.tz. Kumbuka, chuo kitafunguliwa rasmi tarehe 19 mwezi wa 9 2022. Hivyo wanafunzi wote mnaombwa kufika na kusajiliwa mapema. Imetolewa na mkuu wa chuo DECOHAS.
Ndugu mwananchi, sikiliza hii. Kuna viwanja vizuri vilivyopimwa na wataalamu wa mambo ya ardhi. Viwanja hivyo vinapatikana Mlandizi. Bei yake basi shilingi 300,000 tu. Utajipatia kiwanja kikubwa kilichofyekwa tayari kwa ujenzi. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0764 13 13 14. Viwanja hivyo vinapatikana Mlandizi, kiwanja kikubwa kwa bei rahisi kabisa kwa shilingi 300,000 tu. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0694 00 44 44. Wote mnakaribishwa.
Dodoma. Dodoma Media College ni chuo cha uandishi wa habari mkoani Dodoma. Kinakutangazia muhula mpya wa masomo. Chuo kinatoa kozi kama Journalism and Mass Communication, Public Relation and Marketing, Video Production, TV and Radio Broadcasting pamoja na kozi ya UDJ. Chuo kina walimu wenye uzoefu katika tasnia, wenye uwezo wa kufundisha vyema. Chuo kina mazingira rafiki kwa mwanafunzi kujifunza. Chuo kina vitendea kazi vya kutosha kulingana na kozi. Vile vile chuo kinatambulika na Baraza la Habari Tanzania MCT na kina usajili wa NACTE. Ukisoma Dodoma Media College utapata nafasi ya kutafutiwa sehemu ya kufanyia field, na ukifanya vizuri utatafutiwa kazi. Chuo kinapatikana Dodoma mjini, roundabout ya Bahi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719545301 na 0759154405. Dodoma Media College, chuo bora nchini kwa tasnia ya habari. Wote mnakaribishwa.
Leo tena. Chachandu la leo. Star Times.
Haya, dakika ya 9 tangu ilipotimia saa 6 kamili za mchana ni time ya Chachandu la leo ambalo linaletwa kwenu na Star Times.
Linaletwa na Star Times, lakini kubwa zaidi tunakwambia lipa tukuonjeshe. Kama wewe ni mtumiaji wa kifurushi kile cha nyota, aidha dishi ama antena, basi lipia kifurushi kile cha mwezi mzima, alafu sisi tunakuwa tunakuonjesha kwenye kifurushi cha juu kwa wiki mbili tu ofa hii, na kifurushi kile cha juu ambacho kiwezekana kuwa ni mambo ama smart kile. Sasa ili uendelee kufurahia burudani kibao kama vile ile show ya Hero Mr. Right katika season ya 3 kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku. Na kama tulivyoshuhudia wiki iliyopita, tunaona warembo wengi tu wakitoa machozi kumlilia Mr. Right.
La kujiuliza, je, wiki hii ni nani kuwafuta machozi? Kwa hiyo usikose kuangalia kupitia ST Bongo, ambako pia kumejaa tamthilia kali za Kiswahili na Kihindi kupitia Mambo TV ile. Kwa hiyo la kuzingatia kwenye ofa hii, lipa tukuonyeshe, ni kwa wale ambao wanatumia kifurushi cha mwezi cha nyota tu, na haitahusika kwa wale ambao watabadili kifurushi kutoka kikubwa kuja kifurushi cha chini cha nyota. Ushanifahamu Gabibu? Na ofa hii ni mpaka mwezi wa 9.
Ndio.
Mwezi huu utakapoisha, basi tutaanza kuangalia mambo mengine ambayo yanakuwa ni mazuri ndani ya Star Times.
Sawa, lakini pia nataka nikupe taarifa nzuri kutoka Chuga Product.
Yeah.
Hawa bwana Chuga Product ni watengenezaji wa sabuni za Chuga Soap pamoja na mafuta ya Bodylux ambavyo vimetengenezwa kwa mitishamba ya asili kabisa, na uzuri ni kwamba anaweza kutumia mtu yoyote yule na wa rika lolote, lakini mtoto ni kuanzia miaka 2 hadi mzee, tena kwa jinsia zote, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, anaweza akaogea na sabuni ya Chuga, lakini pia vile vile akapaka mafuta ya Bodylux. Uzuri ni kwamba mafuta haya hayana kemikali, kwa hiyo hayambadilishi mtu wala hayawezi kumdhuru mtu kwa namna yote. Sana sana yatakuponya kwa sababu yanaondoa chunusi, yanaondoa michirizi, mapunye, fangasi za miguuni, lakini pia inaondoa weusi kwenye makwapa, weusi chini ya macho pamoja na mapajani. Hata pia inaondoa makovu ambayo yametokana na tetekuwanga, surua, chunusi pamoja na vipele, bila kusahau tango tango sugu. Lakini pia yanamkinga mtumiaji dhidi ya mionzi ya jua kali, huku yakizuia vipele hata kama zile rasha zile vya joto vyote vinakuwa vinazuia. Kwa hiyo cha kufanya popote pale ulipo sasa hivi, Chuga, sabuni ya Chuga Soap ina ofa, ina punguzo kubwa tu la bei pamoja na mafuta yake ya Bodylux, na wanapatikana Arusha, lakini wana mawakala mikoa yote hapa nchini Tanzania. Na wakala wakuu ambao utapata bidhaa hizi ni pale pande za Kariakoo, Kariakoo mtaa wa Mafia pamoja na Jangwani. Kwa Kavish Investment wanapatikana, lakini pia vile vile Steven Cosmetics wanapatikana kituo cha Mwendokasi Msimbazi, Kariakoo huko huko, pamoja na Unit Pharmacy wanapatikana Tegeta A, na Fau Vipodozi ambao wanapatikana Kahama. Sasa kama unahitaji kuwa wakala, pengine huko maeneo ulipo hakuna kabisa mafuta haya na hujui watu watayapata wapi, wala sabuni hizi hujui watazipata wapi, basi wasiliana moja kwa moja ili uweze kuwa wakala kwa namba ya simu ya 0653 10 18 00 au 0753 62 26 47, au kwenye Instagram unaweza ukawafollow kupitia @dr_chugaproduct. Kwa unaweza pia kule kwenye Instagram kama una chochote ukaenda inbox ukauliza ukapatiwa majibu. Lakini ni sabuni nzuri ambayo itakuondolea makovu, utango utango kwa watoto, kwa sababu unaweza kumwogeshea mtoto mapunye, vyote vinafanya nini?
Sawa sawa.
Vinakuwa vinaondoka. Chachandu la leo amelichagua Jose Mara.
Shetani kataja jina. Baada ya kuwekewa chano chake, baada ya kukiona kile chano.
Jose, wimbo umeujuaje?
Yeah. Huwa mimi unajua mimi ni shabiki yako sana Gabibu.
Haki ya Mungu.
Huwa napenda sana weekend ya Jumapili.
Jumapili unasikiza kwa raha zetu.
Huwa napenda sana kusikiza kwa raha zetu. Kwa hiyo mpaka nyimbo nazijua.
Mpaka nyimbo unazijua. Basi sawa, shetani kataja jina kutoka kwake Nyawana, mwenyewe alikuwa anajiita Malkia wa Kinyamwezi.
Yeah.
Alikuwa anatokea Tabora yule.
Yeah, okay. Sawa sawa.
Ehe, marehemu Nyawana. Shetani kataja jina. Umeni surprise Jose Mara kuchagua wimbo. Kusema ukweli du.
Ili bwana liwaendee wakazi wa Tabata Kimanga ndani ya maeneo ya Last Call pale, ambako leo jioni mimi na chungu changu pale Gabibu. Wapi my brother Carlos Mbotoni to enjoy. Wapi mami Usna kutokea Mbeya ndani ya G-Town Hotel. Roho ya mkubwa G mwenyewe. Enjoy.
Chaguo lake huyo, ukweli nimeamini, kila jini na fundi wake. Kwa huyu bwana sisemi, mimi ndiyo chaguo lake. Nampikia maini, anajiramba kwa raha zake, jini wake subiani, mimi ndiyo chano chake. Oh, nampikia maini, anajiramba kwa raha zake, jini wake subiani, mimi ndiye chano chake. Oh, nampa mambo fulani kuniganda haki yake. Oh, fundi wake ndiyo mimi, namkidhi haja zake baby. Oh, nampa mambo fulani kuniganda haki yake. Oh, mie fundi wake ndiyo mimi, namkidhi haja zake. Oh. Kapata vitu adimu kwingine pa kuvipata. Oh, oh, oh. Raha na mashamshamu nampa kuku na bata. Oh, oh, oh. Kapata vitu adimu kwingine pa kuvipata. Oh, oh, oh. Raha na mashamshamu kwa mahaba na deka. Samaki kati wa ndimu, mchuzi umechachuka, si wewe mwenda wazimu, mwenye sura ya kiraka. Samaki kati wa ndimu, mchuzi umechachuka, si wewe mwenda wazimu, mwenye sura ya kiraka. Mjinga ujifahamu, chui unasema paka, umeuvaa mzimu, umejitoa sadaka. Oh, mjinga ujifahamu, chui unasema paka, umeuvaa mzimu, umejitoa sadaka. Ulipokuwa naye ndani wala hukumthamini, aliyekufunda nani urudishwe mkoleni. Ulipokuwa naye ndani wala hukumthamini, Chalinze mjini, kila mtu bebi babu we.
Chachandu la leo.
Star Times. Kupitia Star Times ndani ya ST Swahili wiki hii, Aisha na Karim wamepeana talaka.
Maamuzi yaliyotolewa ni kutoa talaka.
Je, Seida atapata nafasi kwa Karim?
Mke wako wa zamani.
Ndani ya Love Trap kila siku saa 3 usiku na kwenye Brothers. Je, penzi la Cardo ndio litahamia kwa Isabel mazima?
Tafunga ndoa baby boy.
Kila siku saa 3:45 usiku katika tamthilia ya Nagin, baada ya Vish kusalitiwa na Vikrant. Je, ataendeleza uadui na Bella? Kila siku saa 4:30 usiku na kupitia channel ya ST Bongo, baada ya pata shika ya warembo 11 kuulizwa na Mr.
Ngojeni jamani, subirini jamani kidogo.
Right wiki iliyopita. Je, wiki hii nani kuwafuta machozi? Jumamosi saa 4 kamili usiku kupitia Star Times Decoder. Kwa wale wateja wenye vifurushi vya nyota, endelea kulipia kifurushi cha mwezi, tukuonjeshe kifurushi cha juu yake wiki 2 bure.
Mishe zetu ni alama ya uthubutu, ushindi wangu ni wako pasu kwa pasu, na kuita tulianzisha usawa huu, mchongo mali usikupita hata kiduchu, haina kukinai hai, yani kila kona wanafurahi, kizazi cha kidigitali kidigitali, ni muda wa kujivinjari kujivinjari, stresi tunazitupa mbali zitupa mbali, wakishua ndo mchongo uzama ndani, haina kukinai hai, yani kila kona wanafurahi, haina ugaigai hai, mwendo wa tigo haikatai.
Karibu katika ulimwengu wa wakishua kutoka Tigo pekee. Furahia fursa kwenye ulimwengu wetu wa kidijitali kila kona ya Tanzania. Pakua app ya Tigo Pesa, app ya Boomplay na WhatsApp jina na namba yako kwenda 0714 100 100 kupata line bure.
Days to Remember Entertainment na MC Pambe wanakusogezea Bodaboda and Bajaji Festival 2022. Tamasha kubwa litakalowakusanya waendesha bodaboda na bajaji wote mkoa wa Dar es Salaam kuanzia saa 4 asubuhi hadi 10 jioni pale Gwambina Lounge, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Mlipuko wa burudani utaongozwa na Inspector Harun, D Voice, Lody Music. Kiingilio mlangoni ni shilingi 5,000 tu. Bodaboda na bajaji 70 wa kwanza kuingia watajipatia reflectors mlangoni. Itafuatiwa na special live concert ya Watemi wa Jukwaa itakayoanza saa 1 jioni hadi tukeshe. Hii itawashiwa moto na Nyoshi El Sadat, The Showman and Bogos Music Band, Whozu, Mfalme Farao, Jimmy Manzaka, Melody Mbasa, Kibosho Family, The International Drama na surprise za wasanii Lukuki. Tiketi mlangoni itakuwa shilingi 10,000 tu. Wadau wetu watatoka Shirikisho la Bodaboda na Bajaji mkoa wa Dar es Salaam, Kamati ya Taifa Usalama wa Barabarani, taasisi mbalimbali za umma, mashirika binafsi na makampuni. Yote haya ni kwa hisani ya mdhamini mkuu Sky Momoto Limited. Kwa mawasiliano wapigie 0716 1097 02 au 0678 78 83 12.
Mkurugenzi wa Action Online anayofuraha kuwatangazia wananchi wote kuwa wanauza viwanja kwa Kigamboni. Utapata viwanja maeneo ya Kibada karibu na Shangwe. Bei ya kiwanja ni square mita moja shilingi 25,000. Viwanja vya Mbutu vipo karibu na mradi wa NSSF, utapata kiwanja kwa bei ya shilingi 20,000 kwa square mita moja. Morogoro utapata viwanja kwa bei ya shilingi 15,000 kwa square mita moja. Viwanja vipo karibu na station ya reli ya SGR eneo la Kilimanjaro, Morogoro Manispaa. Na Morogoro Kingowila kipo kiwanja cha kuweza kujenga shule. Kiwanja kipo karibu na kiwanda cha tumbaku Alliance One. Bei ya kiwanja hicho ni shilingi 10,000 kwa square mita moja. Viwanja vyote vya Kigamboni, Mbutu na Morogoro vina huduma zote muhimu kuanzia barabara, maji na umeme, na pia vimeshawekwa anwani ya makazi na vimepimwa kabisa. Wekeza na Action Online ili upate kiwanja chenye uhakika. Kwa mawasiliano piga simu 0787 228 900 Dar es Salaam. Morogoro piga simu 0684 044960.
Oya wanangu, nisikilizeni sasa. Hivi mnajua kama Millard Ayo aliwahi kuwa dansa? Ha? Nyie vipi? Sasa mnabisha nini? Kwani jana hamjamsikia wanangu alivyosema kwenye kipindi chake cha leo tena?
We jamaa bwana, unapata wapi nguvu ya kutupiga kamba mchana kweupe? Sasa hivi vipindi vyote vya Clouds FM mpaka Fiesta vipo kwenye app ya Ona Live. Jana Millard Ayo alikuwa zake kwenye Amplifier fresh kabisa, na wala hafanyi leo tena, na wala sio densa, hajawahi kusema bwana.
Kubali vipi kupigwa kamba wakati ukweli wa mambo yote unayo kiganjani mwako? Kataa kamba hizo kwa kujiunga na app ya Ona Live. Utapata kuona live vipindi vyote vya Clouds TV na Clouds FM, na kubwa kuliko ni fiesta ya mikoa yote nchini. Jiunge sasa na wajanja waliokataa kupigwa kamba kwa kudownload Ona Live ili usifungwefungwe kamba hovyo. Kuwa mjanja, kataa kamba wewe.
Habari njema kwa Watanzania, lile duka lako pendwa la Swaminati Trading sasa tumekushushia mzigo mpya kabisa wa mashine za kilimo kama vile power tiller, water pump za aina tofauti, mashine za kusaga na kukoboa, alternator, diesel engine, Mariama, car washing machine, mota kuanzia horsepower 1 hadi 50, mashine ya kukamua alizeti, mashine ya kulanda mbao na kadhalika. Tupo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, tunaangaliana na kituo kipya cha mabasi ya Mbagala. Karibu ujipatie bidhaa bora kwa bei nafuu. Wasiliana nasi kupitia namba 0679 35 12 19 au 0683 30 00 01. Swaminati Trading kwa wajasiriamali na maendeleo ya maisha ya kilimo.
Ni mashindano makubwa ya kuwasaka wakali wa kudansi Bongo yamesogea kipande cha Mboka Manyema, Tabora. Ni Dansi la Fiesta 2022 chini ya Chief Judge Msami. Hivyo kama nyie ni kikundi kuanzia watu wawili na kuendelea, nafasi yenu ni hii ya kushiriki na kuchukua pesa taslim
Cash money.
500,000. Nenda sasa hivi kajiandikisha kikundi chenu na namba zenu za simu kwenye vituo vya VOTFM, CGFM na Terrace Lounge. Kama mko Tabora au maeneo ya jirani, sogeeni kwa Wanyamwezi kabisa Tabora kwa ajili ya shindano la Dansi la Fiesta 2022. Baada ya kujiandikisha, tukutane Ijumaa hii tarehe 23 mwezi wa 9 kuanzia saa 3 asubuhi pale pale Terrace Lounge. Lengo ni moja tu, tuone ukali wenu wa kudance.
Fiesta 2022. Weka maneno. Mziki mzuri na vijistori vya hapa na pale vinaendelea ndani ya Leo Tena.
Haya bwana, ni time ya heka heka saizi ambapo tupo na Tigo ndo anawezesha.
Yeah, na nikwambie Tugea kwamba mchongo wa kwanza wa kishua kutoka Tigo ndio huu ambako tunakaribisha kwa maana kuweza kusikiliza mziki bure, na hii ni kwenye Boomplay ile kwa shavu la wakishua lile kila kona Tanzania. Na mchongo uko hivi, wakishua mziki umelipiwa. Kwa hiyo furahia chaguo la ngoma kali za kibongo Afrika na duniani kutoka Boomplay. Kwa hiyo nunua kifurushi chochote kile kutoka Tigo na uweze unesenese na mangoma bure kabisa kwa wale wakishua wa Tigo. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba tunapendelewa pia ambako utapata punguzo la 30% kila unapojiunga na malipo ya Premier, kwa maana kutoka kule Boomplay. Kwa hiyo kupata mchongo huu amazing, nunua kifurushi chochote cha Tigo kwa kuzingatia kupitia ile nyota 147 nyota 00 kisha alama lele, au kupitia Tigo Pesa app au kwa wakala yote ule wa Tigo Rusha nchi nzima. Kisha unakuwa unapakua au boresha app yako ile Boomplay, alafu unakuwa unakula mangoma yale ya kishua. Ushanifahamu Gabibu? Kama jana vile ambavyo tuliweza kuonyesha wasikilizaji. Alafu nikutana nyumbani akamba, wewe maha tuligoni nini kimekusibu?
My heart will go on.
Nikasema huyu ni kama vile gea ambavyo akawa akiuliza kwamba Jose nini kimekusibu mpaka Mahatul Gone ikaingia kwenye playlist yako kutokea Boomplay.
Ndio maana yake.
Yeah, tunakwambia Tigo, live it, love it.
Love it. Sawa, lakini pia vile vile nataka nikupe taarifa kutoka Tanfoam ambapo leo ana taarifa nzuri sana kwa wakazi wa Arusha, Dar es Salaam, Mbeya pamoja na Dodoma. Kwa mara nyingine tena kampuni ya uzalishaji wa magodoro ya Tanfoam Arusha inakuletea ofa kabambe hasa katika msimu huu wa kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Nyerere pamoja na Maulid.
Yeah.
Utakaponunua godoro aina ya Lolita Spring na Tanfoam Pedic kwa ajili ya tiba ya mgongo kutoka kwenye maduka yao yaliyopo mikoa ifuatayo: Arusha pale IM Mall inatazamana na Tanapa, Njiro 88 mkabala na Puma Petrol Station, Majengo kwenye jengo la Jumbo Mall Majengo chini hii, na mjini kati Jacaranda Street karibu na Uhuru Primary School na Unga Limited Relini. Ukinunua hapo kuna ofa utapata.
Yeah.
Lakini kwa Dar es Salaam ni Masaki mkabala na Oyster Bay Plaza na Chang'ombe mkabala na Veta, chuo cha Veta pale. Na Mbeya ni Soweto mkabala na Shell ya Infinity, na Dodoma ni Kizota mkabala na Robati Hotel. Kote huko katika haya maduka ukienda kwa ajili ya kununua godoro utapata ofa, utapata mito miwili bure kabisa, na ofa hii ni kuanzia tarehe 21 mwezi huu mpaka tarehe 14 mwezi wa 10. Yaani ishaanza tuseme.
Sawa sawa.
Mpaka tarehe 14 ndio itakuwa siku ya mwisho ya ofa hii. Na kwa maelezo zaidi wapigie kupitia namba ya simu ya 0789 210 210 au 0759 210 210, na uweze kujipatia godoro zuri kabisa kwa unalolitaka wewe. Unalala vizuri kwa starehe. Unaambiwa Tanfoam alinunua babu mpaka mjukuu analitumia.
Sawa sawa.
Hiyo ndio habari ya mjini.
Kwa sasa hiyo.
Kwa sasa ya magodoro ya Tanfoam. Haya bwana, kesho ndio kesho katika viwanja vya Ali Hassan Mwinyi, yes, Tabora, mapema kabisa Fiesta 2022, watu wataweka maneno.
Kesho ndio kesho je. Tabora pale.
Listi kubwa sana ya wasanii ambao wameondoka kuelekea pande za Tabora kwa ajili ya kwenda kukinukisha kesho. Saa hizi nafikiri wameshafika.
Yeah.
Na wasanii wengi, atakuwepo Rayvanny, atakuwepo Nay wa Mitego, atakuwepo Stamina, atakuwepo MC Kinata MC, atakuwepo Dulla Makabila. Yani wasanii ni wengi, ni wengi, ni wengi.
Country Boy namuona hapa, Neo Mitego, Mabantu, G Nako, ushanifahamu bwana.
Country, Ndio.
Lord Music Platform, Faisal Bosho pia yupo. Ushanielewa eh? Kwa hiyo list ni kubwa sana Gabibu. Na hawa wakazi wa Tabora wataenjoy sana kwa wasanii hao, kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao kiukweli jana wakati wanaondoka walikuwa wanasema kabisa, bwana brother Jose, wewe utakachokiona jukwani lazima Jumatatu, yani utakuwa unasimulia kwa mafungu mafungu, hujui mwanzie yupi muishie yupi.
Umeona eh? Na Jumatatu mambo ni mengi.
Jumatatu kwa mambo ni mengi sana.
Dawati linakuwa limesheheni.
Yeah, kwa hiyo naamini kabisa kwa ahadi ambayo ilitoa jana mambo yatakuwa mazuri sana ndani ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu unakwenda kuenjoy mwanzo mwisho.
Kabisa. Na watu wataona kupitia On Live, ambapo kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea pande za Tabora utaona.
Yeah. On a live, yeah.
Unachotakiwa kufanya ni kudownload tu On Live kupitia Play Store yako.
Ndio.
Na itaweza kusaidia kuona kila kitu. Yaani usipitwe na chochote katika msimu huu wa Fiesta, kwani utakuwa unashuhudia live kiganjani mwako mahala popote pale utakapokuwa. Ni kudownload tu.
Sawa sawa.
Umeona kupitia Play Store ya kwako wewe.
Yeah.
Huyu bwana Baddest naye atakuwepo.
Oye bwana.
Mimi ananichekesha anavyoimba huyu.
Wede Champion boy. Yeah.
Anasema unaota.
Unaota. Yeah, unaota we mdada. Unaota we mkaka. Unaota. Yeah. Unaota. Yeah. Mapenzi matamu kuliko kula, wembamba navutia kuliko nyechula.
Unaota.
Tusifanye chochote na umesaula, kisa umepita naye tushindwe kumla.
Unaota.
Nisinywe pombe kisa panado. Yanga unamsajiri Ronaldo, unamshauri chawa apunguze shobo. Slay Queen alafu alinde kitobo. Yeah, unaota we mdada. Unaota we mkaka. Unaota. Yeah. Unaota. Yeah. Yeah, unaota we mdada. Unaota we mkaka. Unaota. Yeah. Unaota. Yeah. Yo, tuje kwenye pati haina wachuchu. Kisa na demdo nisipige puchu. Kanisani wapige nyimbo za Zuchu. Haina mabega alafu niweke kiduchu. Wakupende bila pesa. Na kagali afu nishindwe kutesa. Goma ni kali afu nishindwe kunesa. Na kibunda alafu nishindwe kukesha. Yeah, unaota we mdada. Unaota we mkaka. Unaota. Yeah. Unaota. Yeah. Yeah, unaota we mdada. Unaota we mkaka. Unaota. Yeah. Unaota. Yeah. Nikilewa ndo naanza kubolonga sawa, nimelewa eti ndo nikalale mwenyewe. Nikilewa ndo naanza kubolonga sawa, nimelewa eti
Mziki mzuri na vijistori vya hapa na pale vinaendelea ndani ya Leo Tena. Mchongo wa kwanza wa wakishua wa Tigo ndio huu hapa. Kunesanesa na mangoma bure kwa shavu la Boomplay kutoka Tigo pekee, kila kona ya Tanzania. Nunua kifurushi chochote usikilize mziki bure kutoka Boomplay. Kufaidi hiki na vingine vingi amazing. Nunua kifurushi chochote kisha pakua au boresha app ya Boomplay, halafu kula mangoma bure. Upendeleo kwa wakishua haujaishia hapo. WhatsApp jina, namba yako na mahali ulipo kwenda 0714 100 100 tukuletee line bure popote ulipo.
Fahari ya mwili na akili huchagizwa na kulala vizuri, na ndiyo maana Tanfoam ni godoro namba 1 Tanzania. Jipatie godoro lako la Tanfoam Lolita, godoro la spring lenye unene wa inchi 10 na kitambaa kizito kukustarehesha zaidi, au Tanfoam Premium, godoro la density ya juu lenye kitambaa laini na unene wa inchi 10. Tupigie sasa kujipatia godoro lako.
Tanfoam alinunua babu mpaka mjukuu analitumia.
Kinyerezi Kifuru kumenoga ni ndani ya G7 Garden and Sports Lounge ambapo wanakuletea burudani ya aina yake. Ijumaa tarehe 23 utapata playlist ya kipekee kutoka kwa DJ Chapa kutoka Clouds FM. Jumamosi ya tarehe 24 kutakuwa na live band kutoka kwa wakali wa burudani Twanga Pepeta, na kumaliza mwezi Septemba ndani ya G7 Garden and Sports Lounge. Ratiba iko hivi: Ijumaa tarehe 30 Septemba atakiwasha DJ Zero kutoka Clouds FM. Jumamosi ya tarehe 1 Oktoba atakiwasha DJ Delvic ndani ya G7 Garden and Sport Lounge iliyopo Kinyerezi Kifuru. Ni mwendo wa vinywaji, nyama choma pamoja na makangi ya kila aina. G7 Garden and Sports Lounge pia kuna lodge yenye vyumba vya kisasa, parking ya kutosha na ndiyo sehemu pekee ambapo watoto wa mjini wanakutana. Wasiliana nao kwa namba 0713 2973 26 au 0653 2688 79. Suluhisho pekee la magonjwa sugu yale yaliyoshindikana ni Al Bahrain Herbal Clinic pekee ambao wamesajiliwa na Baraza la Tiba Asili Tanzania. Al Bahrain Herbal Clinic wana dawa za asili zilizotengenezwa kwa mitishamba ambazo zinatibu magonjwa sugu ya aina mbalimbali na kuzifanya kuwa dawa bora zaidi. Magonjwa sugu yanayotibiwa na dawa za asili kutoka Al Bahrain Herbal Clinic ni kama vile vidonda vya tumbo sugu, matatizo sugu ya uzazi, matatizo ya sukari, presha, athma, bawasiri, matatizo ya macho ambayo ni mtoto wa jicho pamoja na ukungu, fungus, UTI sugu pamoja na uvimbe katika mirija ya uzazi. Magonjwa sugu yote yanatibika kwa dawa za asili kutoka Al Bahrain Herbal Clinic ambao wanapatikana Machinga Complex floor ya 3. Kwa maelezo zaidi wapigie 0769 35 36 21 au 0659 47 01 13.
Ha! Twende bo mama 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 Tabora tayari. The Lab na CLOUDS Media wanakuletea burudani yenye ladha ya utamu wa asali Ijumaa hii kuelekea Fiesta 2022 katika mchongo wa Fiesta Pre Party na The Lab ni pale pale Oxygen Pub and Lounge. Jipate wewe na marafiki na uenjoy kwa burudani ya nguvu, huku ukila bata pamoja na A-list artist kutoka kwenye kikosi cha mashambulizi ya Fiesta 2022. Na pale mlangoni utapita kwa mtonyo wa shilingi 10,000 tu kuanzia saa 1 jioni, na vibe lako litasimamiwa na DJs kutoka The Lab DJs. Mchongo umeletwa kwenu na Sound and Music, The Lab na CLOUDS Media Group.
Fiesta 2022.
Weka maneno.
Ladies and gentlemen,
Tumekita ngoma, tumetupa mawe na sasa tunaweka Fiesta 2022 Tabora, baada ya kushiliza kule nyanda za juu kusi Sumbawanga, na sasa tunaweka maneno
weka maneno.
Kanda ya kati.
kanda ya kati kwa Wanyamwezi wa mkoa mkubwa kuliko yote Tanzania, Tabora. Bata, michezo, shangwe, vipaji, misosi, booze na full burudani katika Fiesta 2022
Soea hiyo sauti, soea hiyo sauti.
Tabora itawekwa maneno na Rayvanny, Jinako, Mabantu, Mickey Singer, Lord Music, Baddest Platform, Faisal, Young Lunya, Country Boy, Bosho, 20%, Dulla Makabila, Stamina, Nay wa Mitego, Sarafina. Ni Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 9, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, Kiingilio shilingi 5,000 tu. Imeletwa na Clouds Media Group na kupewa nguvu na Mchongo Pesa, Ping, Tanzanite Hospital, Bambino Bar and Grill, S&M, simu janja ya Vivo, Asam Oil na PPRA.
Fiesta 2022.
Weka maneno.
Leo tena.
Jana Jose Mara nilikuwa nimesema nikitazungumza na baba wa yule binti ambaye niliwaletea heka heka yake jana, ambaye alikuwa akitafutwa lakini baadaye akaja amekutwa amefariki.
Mm. Ya, nakumbuka ya.
Na boyfriend wake tuseme ndio alikuwa mtu wa mwisho kuwa naye.
Mm.
Lakini sasa baada ya kuwa nafikiri wamegombana na nini, kuona mwenzie haamki au alijua labda pengine amekufa, aliuchuna yeye akaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo kama uacha ule mwili wa yule msichana mle ndani kwa muda mrefu mpaka ndugu zake wanakuja kujua, ikawa tena wameshachelewa, lakini walifanya taratibu za maziko kama kawaida kama inavyotakikana.
Mm.
Huwezi kuamini yule mzee nimemuona leo asubuhi.
Baba yake sasa.
Jana sijamuona kabisa, kutwa nzima hatukuonana.
Baba marehemu. Mm.
Nimemuona leo sasa na mimi muda ukawa umeshakwenda.
Ba, okay.
Nikawa siwezi kuongea naye tena, muda umeisha na nini wa kuingia kwenye leo tena.
Mm.
Basi hatukuzungumza. Tumesha kusalimiana tu, nimemwambia nitakutafuta baadaye, kaniambia sawa. Naona jana alikuwa busy.
Ya.
Si unajua mambo ni mengi.
Mambo ni mengi ya.
Kwa hiyo nikimpata nikazungumza naye basi inshallah hata Jumatatu.
Mm.
Kama tutakuwa tumepata muda mzuri wa kuzungumza, utamsikia, tutaongea naye.
Sawa sawa.
Lakini kikubwa kilichopo ubaoni ni kesho Tabora.
Mm.
Katika ile Fiesta 2022 weka maneno, ambapo listi ya wasanii kibao imeshaondoka kuelekea pande za Tabora.
Yeah.
Ambao watakuwepo na wewe kesho katika kuweka maneno pale katika viwanja vya Ali Hassan Mwinyi kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu, unaingia ndani unaenda kupata burudani. Mambo atakuwa yamekwenda kama alivyopangwa.
Sawa sawa.
Tumemsikiliza Baddest, lakini pia vile vile G Nako na yeye pia vile, yes, atakuwepo.
Yupo site kule. Yeah.
G Nako naye atakuwepo na
Yaani umuhumu tu tuna trendi nao.
anakwambia anataka kutrend tu. Akatrend kesho Tabora vizuri na wana Tabora.
Our name on the track.
Aha.
Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi. Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi.
Trendi yake. Toa video ya pilau, mambo Insta, au kawatukane BASATA, au sema umetembea au Kiba.
Alikiba?
Tafuta dawa ya corona,
Ah, mimi huyo.
watu wanataka kupona.
Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi. Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi.
Trendi yake. Yaani kitu imejakunta, yaliyokukuta ulikufa. Ama mpe nyama Mwijaku na kuhakikishia utajuta. Rusha mawe kwenye gari ya jeshi. Hapo hauta trendi, utakufa we.
Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi tu. Mimi nataka kutrendi.
Trendi yake.
Ah, si uongee na Juma Lokole
Mi mlokole.
au tatu ya Shishi Kachore.
Wewe pole pole.
Kama vipi jitoe kwenye lebo, jitoe kwenye lebo, umnyang'anye na Dibil Nasi.
Mi nataka kutrendi tu.
Kuwa kiben kumi cha wema, Uwoya kachana na janja, si upite naye tu, unakwama wapi? Mimi nataka kutrendi tu.
Trendi yake.
Unanijua mimi au unanisikia? Unanijua mimi wewe? Takuwa unanisikia. Ninachojua maneno hayavunjagi mifupa. We niseme na ukishiwa maneno nitakupa. Yani ninavyoishi sio kama wanavyotaka wao. Wana habari zangu cha ajabu sina gazao. Hawanibabaishi hata waniwekee vikao. Acha waongee maana mdomo mali yao. Mimi ukinichukia nami nitakuchukia. Mimi usipopiga nami sitokupigia. Ukibeba goma langu na beba la kwako pia. Ukichepuka nami nachepuka dia. Aye, I'm living my life. Acheni ni enjoy. Ukisikiza ya watu, haki ya Mungu utoboi. I'm living my life, acheni ni enjoy. Ukisikiza ya watu, haki ya Mungu utoboi. Unanijua mimi au unanisikia? Unanijua mimi wewe? Takuwa unanisikia. Asubuhi mzigoni, jioni tunakula bia. Kama unioni sikuoni, ukiniona na kuona pia. Yeah. Unga unga mwana ndo maisha nilozoea. Unajifanya nunda mwenzako shabobea. Ukileta mdomo swazi ndo nakotokea. Haya leta hadithi zako utamkolea. Wanashangaa na vimba na sina hata mia, na sio kama ni ushamba, ila ndo maisha nilochagua. Aye, I'm living my life, acheni ni enjoy. Ukisikiza ya watu, haki ya Mungu utoboi. Aye, I'm living my life, acheni ni enjoy. Ukisikiza ya watu, haki ya Mungu utoboi. Unanijua mimi au unanisikia? Unanijua mimi wewe? Takuwa unanisikia. I'm living my life, acheni ni enjoy. Ukisikiza ya watu, haki ya Mungu utoboi.
Leo tena.
Mishe zetu ni alama ya uthubutu, ushindi wangu ni wako pasu kwa pasu, na kuita tulianzisha usawa huu, mchongo mali usikupita hata kiduchu, haina kukinai hai, yani kila kona wanafurahi. Kizazi cha kidigitali kidigitali, ni muda wa kujivinjari kujivinjari, stresi tunazitupa mbali zitupa mbali, wakishua ndo mchongo zama ndani, haina kukinai hai, yani kila kona wanafurahi, haina ugaigai hai, mwendo wa tigo haikatai.
Karibu katika ulimwengu wa wakishua kutoka Tigo pekee. Furahia fursa kwenye ulimwengu wetu wa kidijitali kila kona ya Tanzania. Pakua app ya Tigo Pesa, app ya Boomplay na WhatsApp jina na namba yako kwenda 0714 100 100 kupata line bure.
Kulala vizuri ni kujali afya yako, na afya njema ni mafanikio yako. Hivyo kujithamini ni kuupiga mwingi kwa kulalia magodoro ya Tanfoam. Jipatie Tanfoam Tepej, godoro lenye ujazo wa density 24, imara, lenye kitambaa cha kuvutia na linalodumu zaidi, au Tanfoam Quilt lenye safu mbili za godoro, kitambaa kizito na lenye mvuto kukupa starehe zaidi. Tupigie sasa kujipatia godoro lako.
Tanfoam alinunua babu mpaka mjukuu analitumia.
Kanda ya Kati, kanda ya kati, kanda ya kati. Dodoma, Singida, Tabora na maeneo jirani kama Manyara. Mtikisiko wa upako 2022. Ni wakati wako ewe mkazi wa kanda ya kati. Nabii wa Hatima Tanzania Clear Malisa kutoka jijini Dar es Salaam anakukaribisha kwenye siku tatu za mtikisiko wa upako, siku tatu za kongamano kubwa la uponyaji, unabii na kufunguliwa. Mtikisiko utaanza saa 7 kamili mchana hadi saa 1 kamili usiku. Matatizo ya kibiashara, familia, kazi na magonjwa sugu yataondolewa mara moja kwenye maisha yako kwa nguvu ya Mungu. Njoo upokee uponyaji bure kabisa kutoka kwa nabii wa Hatima Tanzania Clear Malisa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715070135. Wote mnakaribishwa. Mtikisiko wa upako. Asante kwa kuwa nasi.
Ya moto wa mabaridi, vyovyote unavyoona freshi tumbona, ina raha mfano jazo mwingi zaidi, yani ulionona uinywe kila kona kwa shilingi 500 tukiwa na marafiki, kinywaji chetu wenzako sisi, huku tunacheza muziki